Tutafundisha, mainjinia watafanya kazi, walimu wana sheria, wakulima watalima, wafanya biashara. Lakini swali ni je, hayo mambo umeyapa kipaumbele kiasi gani? Yameuteka moyo wako kiasi gani? Je, kipaumbele chako ni mambo ya ufalme? Yaani iko hivi, Mungu angehitaji kujua ni kweli unalima, yeye ana share gani kwenye kilimo chako? Mungu anahitaji kuona ni kweli unafanya biashara, yeye ana share gani kati ya hiyo biashara? Unafanya kazi, ana share gani kwenye hiyo kazi? Umenunua gari, yeye ana share gani kwenye hiyo gari? Una baiskeli, yeye ana share gani? Haone umempa nafasi ya kwanza. Ndicho Mungu alichowaambia wana wa Israeli, akawaambia, angalieni, mkisha kuenda katika nchi ambayo Bwana Mungu wako akuahidia, mkala na kunywa, maongeo ya mifugo yenu wakaongezeka, mkajenga nyumba nzuri na kuishi humo, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu